If you're watching this, if you're listening to this, I dare you to identify hiyo ngoma nimecheza. Nimesema identify nikakumbuka mziki ya wiki ya leo, the 94th one kwenye blog sanaakwasana.wordpress.com ilikuwa na an unidentified song. Therefore I dare you, identify the song that nimecheza. Tuone how much of a music fan, of a music listener, of a Kenyan music listener, of a Play KE supporter you are. Prove me wrong that unajua hiyo ngoma, nitajua we ni ule. Kunaendanga hivyo with the many songs that I play here. I constantly prove that husikizangi as much Kenyan music as you think you do, as you say you do. And if you do, unasikia tu contemporary Kenyan songs peke yake from the urban locations of this country. Na kuona sana. Kwa hivyo, if I am wrong, ni prove, niambie ni ngoma gani yenye nimecheza. Pia unaweza enda pale kwa blog usome mziki ya wiki 94, uniambie wimbo yenye nili feature as the third song on the blog article, uniambie ni ngoma gani. Though itakuwa ngumu kupata, mimi mwenyewe sikuipata, and I am the one who knows these things na sikuipata. So wewe ni nani? But you might be the one too. Siwezi jua. Unaweza ni surprise, unaweza ni prove wrong. Malip Studios mara ya kwanza na kuona hapa. Asante sana for passing by. This session imeanza kama last week with the feeling that this might end up being a solo one person show by the end of this. Nasema hivi juu last week nilikuwa nafanya a live at 2 or 3 AM. Nikajua nita end up solo, nikapata watu wawili. Hii ya leo inaweza end up nimekuwa solo. Nikisema kuend up kuwa solo namaanishanga watu who stay long enough and engage with me katika haya mazungumzo. Poji ni aje, asante sana for being here for the first time. Mtu mwenye alikuwa na mimi last week amekuja Viva. It seems nimeanza kuongea, watu wakanisikia wakaanza kutokelezea. So nita end up niko na watu, it seems. Hopefully they stay long enough to engage me. Hata kama sina kitu ya maana ya kusema. Nimeisema hivyo wakapotea wote at the same time. Then one person amerudi. Karibu sana to another Sanaa kwa Sana Sunday session. Asante for being here. Ya leo tumeanza mapema 10, almost 10:30, 10:30 p.m. So a few moments ago ndio tumeanza, kutoka 8 minutes ago. That's 10:22. Ni mapema juu last week nilikuwa hapa na Viva from kitu kaa 2 a.m. and then Viva akalala moments into our live. Juu tulikuwa tumetoka kuona mwana wa mama. Tutaanza na our recap as usual. Natumai uko salama. Hiyo ilikuwa last week, ingekuwa on the 12th because the show was on Sunday, si kuja live on Sunday, lakini ilikuwa one of those Sunday sessions that happen on Monday. Most of them, rather a number of them, zinaendanga up, zimeenda into a Monday juu tunaanzanga hizi vitu tukianza 11, 11:30, 10, 10:30, tutakaa hapa hadi Monday. Tukianzanga 7 or 8 p.m. tunazimalizanga before Monday. Last week tulikuwa Nairobi Street Kitchen for Savara's show, his first solo show, Drip Fest, Drip Goes Savage Fest. Tuliongelea, I shared my experience of the entire show, kitu yenye nili experience obviously. Nika Ongelea the performance in detail. Kwa hivyo if you want to know vile kulienda, uko na time ya kusikia thoughts za mtu mmoja kuhusu vile experience ya hiyo show ilikuwa, usikie one perspective among many more perspectives that exist publicly or otherwise, unaweza icheki. So tutaanzia hapo as we recap our week, then tuone how this session will be. Vile nimesema, sina cha kuambia, sinanga cha kunena, mi kuja tu hapa kujichocha na kufeel good about myself na kufeel as if nafanya something very important. Possibly, or maybe this is my search for purpose. Maybe kuna a video out of that main discussion. I'm out of that large, in fact this is outside of anything that ili happen hapa last week. The main discussion for that session ilikuwa a recap of the event, an event review. Kuna video nilikuwa nimeshare, nilikuwa nimerecord when Savara alikuwa na get on stage. That is out on YouTube as a shorts. When Savara akienda stage, niliongelea last week how nilikuwa really close to Savara. If you watch the video, you might even see him sweating na uone skin pores zake. I was that close to Savara akienda stage. Following that, nilishare the event review. This is on YouTube. Viva anasema ni poa kujisaiki hivyo. Then the debut ya Mziki ya Wiki 2.0 happened. Mziki ya Wiki imerun for such a long time. Nimeanza nikisema na nikitaja Mziki ya Wiki 94 yenye nimepost earlier today. Those are 94 constant weeks, consecutive weeks of Kenyan music. Ndio maana nimesema usijichoche unasikianga Kenyan music and you can't identify the song nimeplay nikianza. If you're watching this video baadaye, najua you're still trying to get that song. Unaweza kumepula Viva stand, Viva akiwa hapa na kuna ngoma inambamba, ye ushazamia ngoma, alafu anasema nimeipata ama naijua. You might have done that juu nimechallenge your credibility ya knowing KE music tukianza hii video. 94 weeks in, last week nikadecide nifanyia Mziki ya Wiki 2.0 an idea that nimekaa nayo for quite some time. Nilisema while we were finishing our video na pia tukianza, before I delved into it tukiconclude. Finally nika release the first video ya Mziki ya Wiki 2.0 on Monday. Zitakuwa zinatoka kila Monday, kila Monday. The videos are done on Sunday, but nakupea tu time ya kuenda kwa blog usome Mziki ya Wiki ya hiyo Sunday, nikupatie time ya kuona the videos of the week, then Monday nianze kukupesta na more videos, notifications ka 200 kwa siku moja or 200 within an hour, because I am so hardworking and I need you to validate my hard work by watching these videos. So if you're not watching these videos, enda uvalidate kazi yangu na uone hizo videos na ulike hizo videos na ucomment pia to cheat algorithms. Nimesema maybe this is me kutafuta purpose, so help me. Ukilike hizo videos maybe naweza sema hii ni purpose yangu. So Mziki ya Wiki 2.0 ili make its debut on YouTube, the first edition. The second edition iko tayari on YouTube, ready for premiere. Ita premiere 8 a.m. Nimesema ziko tayari by Sunday, lakini nakupatia time. So ndio Mziki ya Wiki 2.0, 19th June, which is today. So since Mziki ya Wiki nazipublishingi on Sunday, and the same with these ones, hizi video versions, but nazi release on Mondays. So many lights here. Ndio hiyo Mziki ya Wiki 2.0. Kuna two ring light. Haya. Viva anasema I missed today's song. Ya uli hata. But unaweza watch back the beginning alafu Shazam as usual. Alafu anasema umemaster hiyo hati ya kupesta by the way. Unaona? Najaribu kutafuta purpose yangu. Najaribu so hard. So usipoona hizi video na usipo like hizi videos, maybe this isn't my purpose, lakini ukizilike naweza anza kujiambia that finally this is my purpose. Nime identify my purpose in life and my vocation that nafaa kuwa na pursue completely. After Mziki ya Wiki 2.0 edition ya kwanza, nilishare another video msanii kuwa na PR team. Ilikuwa commentary on Steph Capella's and Yaba's comments kuhusu zile events za The Alchemist. We delved into story of The Alchemist, the moment really happened that Sunday and after, because kulikuwa na new developments. Those are two videos that you can check out at length, or kuna snippets of the same on YouTube. Natafuta purpose. Watch those videos and like those videos. Now comment ni purpose natafuta. Make me feel that niko on the right path. Asante for helping me find myself. Najua hauonangi lengthy videos na kujua, therefore na kuanga na snippets na clips from our main discussions, from our event review ya Savara's show. The performance segment of our discussion iko as a clip on its own. Then Sauti Sol, you need Azimio's free marketing as a shorts. Hiyo ilikuwa from our discussion kuhusu Azimio and Sauti Sol and comments za Wakenya, hiyo complaint and what had happened with Azimio using Sauti Sol's song bila sync rights. Uende uone vile Sauti Sol need Azimio's free marketing. Hiyo ni fupi, ni less than a minute. So juu huonangi hizi videos refu, unaweza ona hiyo. Then two more videos. Moja ilikuwa Kiki session 1 reaction video ya Wangeshi's comeback song iliyotoka in April. After that, Romantic Rivals, Wangeshi and Wakadinali that followed 10 days later. Iko currently at 20 views. We are doing well. I think 2 weeks ago, ama last week, nilisema how our engagement ina grow, possibly 2 weeks ago. 20 views after 2 days, 17th, 2 days. That's major. That's massive for us. We are just a small team. A small channel. In fact, the team is very, very small. A small channel. Na tuko na ka 20 views. Na semanga si upata view moja, mbili. So tukipata views 3 ni milestone. Tukipata 20 sijui tutaitaje. Kwa hivyo kama umeiona, erokamano for supporting us and helping me especially kutafuta hii purpose ile natafuta very intensely. As I've said, the next video coming out tomorrow morning ni Mziki ya Wiki 2.0.
Ya pili. It has 7 songs and that video kicked my ass. It's been a while since a video inipeleke hivyo, lakini since nimekuwa nikiexplore creative aspects za video editing, kuongeza some spices kwa the video, kwa disia elements kidogo hapa na pale, this one was the one. It's been a while since video nipeleke hivyo, plus ilikuwa refu, and since I'm trying these new elements for the video and graphics, ilionyesha maneno. Kwa hivyo hii naye lazima watch, hiyo lazima watch to pay for my effort. There is no other way, no way out, no other way. Viva, hata kama unangi hizo video za YouTube, hii itabaki tu umeona. This one you'll have to watch. Hata kama utaiplay kwa background, unaweza play ya your cat in your watch, at least nitashukuru. Viva anasema hizo reels by the way zina work, nazifuata hapa IG. Huko YouTube huwa siendi sana, lakini ni kama itabidi nipitie, itabidi upitie uone hizi videos. Hii kazi tunafanya ni nyingi sana. So for YouTube too, there are shorts which are exciting to watch. For me, exciting to create too. So kama ni fan wa shorts, kuna shorts on YouTube. Nikisema how kuna growth kwa the channel, I also attributed that to kukuwa na hizo shorts on the channel, and hata outside of the shorts, because the shorts are not doing the numbers as much, and specific shorts ndizo huwa zina trend or zinapata tremendous numbers. So similar to sometimes for Facebook Reels, but the algorithm ya YouTube ina work different from algorithm ya Facebook, algorithm ya IG. But for these short clips, algorithm ya TikTok, ebu niambia, is the best. So not even necessarily the shorts on YouTube, lakini having clips from our main discussions, I stated, inasaidia sana juu it's a 15-minute video, a 2-minute video, a 5, a 10. Ni easier for someone to watch a video of that length as compared to hizi live zetu za 10 hours. Watu hawako as idle as I am. I know that. Lazima tu wapatie kile wanataka in a concise, in a short manner. Then wale watu wenye wako idle kama mimi, we can rewatch hizi videos if you're jobless, if you're also seeking a purpose. Maybe purpose yako ni watching videos za Sanaa kwa Sana za 10 hours. Hiyo inaweza kuwa yako possibly. But if you just love Sanaa kwa Sana, unapenda kuona sura zetu, unapenda kuona sura yangu, unapenda kuona nywele yangu. People watch videos for a lot of reasons. Na maybe nimeisema hivi and kuna someone anasema that is exactly me. So inaweza kuwa tu nakujanga hapa kuniangalia, which is still fine. Do you? Sikujudge. Hiyo inaweza kuwa pia lengo lako maishani. Hizo video zinasaidia channel kugrow. Viva amesema yeye ni fan wa hizi reels. The reels have been doing well hapa on Instagram, something that I noted with reel ya sentiments that someone shared kuhusu our review ya Savage Level. Kuna a reel on Mufasa's show a particular aspect of it. Kuna reel fulani kuhusu The Alchemist being the most racially diverse club in Kenya, na hizi ni snippets from hizi length ya videos. Kwa hivyo kwa watu kama kina Viva wenye hawa ni day one supporters wa our YouTube, but walifanya because they just wanted to support us, yet they are really fans of this kind of things that we do. Hata kama kuna time Viva alikuwa anakaa na ni watch. Nakumbuka kuna time alishare a video akiona my review of, was it Nairobi ya Bensoul? Kasi Nairobi, it's another reaction video. I think in Nairobi. That video also did well, as well as the snippet time nilishare. It's one of the videos here that performed well. So for watu kama kina Viva, tutawapatia reels, hizi bite-sized videos bado zitawaka. Imagine hakuna kuforce. Mi na force. She likes you though. She will enjoy it. Cleo, I mean. Huyo ni Paka wa Viva. This session ya leo I think imeishia hata hapo. Sina maudhui yoyote ya kuchambua, kuzungumzia. Nilikuwa na machache. Ingawaje Viva, iwapo una lolote kuhusiana na maswala ya sanaa ya Kenya, unaweza niambia nyimbo umekuwa ukisikiza za Wakenya, sana umekuwa ukiconsume, anything, anything really. Kisha hii session tuseme imeisha. Leo ilikuwa a hangout session. Then tutoke hizi mitaa, tuache watu waendelee na lives zao, interesting or boring. Some of us tuendelee na editing more videos za kukupesta more and more via our Sanaa kwa Sana notifications, which never stop. Unajua nasemanga kama ningekuwa my own fan, kama ningekuwa an outsider who knows Sanaa kwa Sana, who follows Sanaa kwa Sana, I would be an ardent fan, an enthusiast, in fact more than wa Sanaa kwa Sana. Usikie vitu si usema, usikia sentiments zangu, usikia my intellectualism, wewe uona the quality, wewe uona the consistency. Ingekuwa die hard mbaya sana. Kuna reviews coming up, something to watch out for. Our last review was Coco M. Yani nimepublish so many videos Since then, it's crazy. I think your consistency pia imesaidia outside of the other aspects that nimetaja. That consistency ya releasing videos imekuwa another plus. And kuna more shots coming up. They are exciting, which will also be real, some of them, not all. Fenty Beauty ilifika 107 na Kafura amecome through mtu wa the bad girl. Yes, Coco M, May 21st was our last review. It's almost a month later. It will be a month later when I share the next reviews that tulifanya jana. Niaje Kafura? A month imerun so fast. Also ni juu ya kupostpone shoots, ilikuwa tufanye reviews masiku kadhaa zilizopita ama wiki moja ama mbili zilizopita. So mngekuwa mmepata reviews zingine, lakini the videos are too many, hujaimaliza, huwezi anza kusema hatujatoa videos, lakini kuna reviews zinazotoka hopefully hii wiki towards the end nikizimalizia, as well as wiki ijayo. Kafura, tuna chill, natumai uko salama. Ulienda hike leo? Ningedai kujua thoughts za Kafura kuhusu Savara, Mr. Mavibes. Ndio tulikuwa na Kafura huko pia, lakini najua by the time I was going live at 2 a.m. Kafura alikuwa ashalala. Sio kila siku milima. Nauliza, sina ubaya. Tusikie from Kafura then to sign out this short chilling session. Turudi hapa next week. Savara's show gave me all the vibes. Nimewambia how Kuna a shorts I shared on YouTube nikiona Savara closely akitembea towards the stage. That was courtesy of Kafura. Kafura ni mtu wa maana sana in this country, in this art space. So yeye alikuwa VIP, akaniambia ni come through. So ni yeye alikuwa responsible for that close up experience ya Savara akipanda kuelekea stage as people were waiting and cheering and getting frantic akienda jukwani. You have Kafura to thank. But wa VIP ni watu wa maana sana. But I do not know why the DJs were playing Amapiano only. Amapiano is the thing. I think you had left then, lakini when Grouchy alianza kucheza, alianza kuplay hip hop. Kwa my review of the event, nilisema how that was strange. I do not club. I'm sure kuna DJs who play hip hop or go to night events and concerts, lakini kuzisikia and that in the end and in that setting Savara had just performed. But pia kulikuwa na, and then kulikuwa na, in fact inachangia the transition because Dream was playing na alikuwa heavily Afrobeats, so Grouchy kuingia na kuanza na hip hop, Buruklyn Boyz, Wakadinali, kwenda to Lil Jon, Luda, Busta. That was interesting, I would say. Lakini I think by that time Kafura alikuwa ashaenda nyumbani. Anasema, I mean, I don't mind amapiano, but wow. So Kafura alipenda the vibes za Mr. Vibe himself, Savara, mwana wa mama. If you're watching this na hujaona our review of Savage Level, I do not know what you're doing with your life. I completely have no idea. If you're watching this na hujasikia how the show went, nikichambua the entire event and or Savara's set, pia we sijui form yako ni gani maishani. Hazel, ni aje? We are concluding this session, this short and early session. Kafura anasema something that hata sikufikiria. The reason ni, and I even mentioned kwa my event review, I only went there for Savara. I did not care about the DJs. Na nilifika possibly 20 or so minutes past 7. Haikuwa imeanza bado, so he had to wait hadi 8, 8:10 somewhere hapo Savara step on stage. Ilikuwa in the stage 7 p.m. I was only there for Savara. So the DJ set ya DJ Dream sikuwa na pay attention, but I noted the sound that alikuwa ana center set yake on na what alikuwa ana play. Plus, even if I pay attention, even after the show, for example, when Dream was playing ama when Grouchy alikuwa anacheza, time alifika kwa the Afrobeats set na songs kwa his set, Sijui hata hizi mangoma anyway. Sasa somehow mimi ni a music critic, a music reviewer, lakini sijui vitu kuhusu mziki. My credibility is at jeopardy. Niaje Brayo? I hope uko salama. Sijai kuona hizi machuom za Sanaa kwa Sana. But kile Kafura anasema kumalizia ni kitu tuligusia while we were doing our first ever event review live on location. Short live on location, edited and shared later. We've not done another since. Lakini nakumbuka Abe akisema ilikuwa a great idea na angetaka kuona more of those. Ilikuwa tufanye review ya show ya Lexas Mshairi pamoja, kwa sababu that night of hiyo show akilaunch debut album yake Dreams Are Tomorrow in November. I think ilikuwa wiki ya kwanza ya November. We were doing reviews lakini hatukuweza ku discuss the show. Tulidiscuss kwa our event review ya Rumba Ken, show ya Yaba Hekaya za Rumba Ken ilifanyika Misitu Raha, Arches Ranch, which is the show ni kuhusu Rumba Ken, lakini the DJ alikuwa anacheza mostly reggae. Kama unaita an event Hekaya za Rumba Ken, tulikuwa tunasema curate everything ndio every element of hii show it makes sense as a whole, from the DJ sets to the activities happening, the environment, to sets za performers. Ndio Kafura anasema. Amesema not even one DJ to play Soul Generation before Savara went on stage. I don't know. Inge make sense. Hiyo situation haufai maybe one song kutease kuplay the songs from the album, which is Savage Level. If Savara angekuwa na other songs outside of this album, akona collabos, maybe that could have been something too, collabo zake na other people. But kama angekuwa na other songs outside of this, together na hizo collabos, unaweza tease watu before kuja stage, kupsych up people, juu unaweza play the songs from the album, unaweza remove something from it. Lakini this is such a valid point, kucurate na kusteer watu to your direction, to that mood of Savara's performance. Some Soul Generation, some Sauti Sol possibly could have been a brilliant idea. But what do we know? Kafura anasema, anyway, I understood why South Africans love groove so much. Haikuwa tu gusie Savara in an in-depth manner hivi, but sasa juu Kafura kutupatia sentiments zake wiki iliyopita juu alikuwa amelala while I went live, it was only right I come through. Now that Hazel yuko hapa, Kafura yuko hapa, kuna something nilisema tukimaliza hii session nitauliza. I said this 2 weeks ago nikiwa na, ama ni last week hata. Nakumbuka Viva na DMB were here. Kafura might have been here too. Na Irauka came later. Ni 2 weeks ago, juu si last week. Ama ni, si niko accurate.
Then tumalize hii story. Naona tunaingia au tumeingia 45 minutes. Tumalize hii hangout session. Kafura, Hazel, are you able, would you be down for a Sanaa kwa Sana hangout session? We no, thumbs up, thumbs down, like button, dislike button. Unafilaje? Kafura anani threaten tu hapa. When I stated that niko na swali la kuuliza during that Sunday session, the people I were with hawakukumbuka kuniuliza. Hazel watched that video later on YouTube, akacomment, akasema, "Did you ask what you were supposed to ask?" Nilimwambia nilikuwa na such an inattentive, unatentive class, so watu wakasahau, hawakuuliza, hawakunikumbusha ama hawakukumbuka nilikuwa na kitu la kuwauliza. Nikasema hawa wanafunzi acha wakae tu hivyo, I shall ask this later. Ilikuwa ni no, Kafura, relax, utulie. Wewe kwanza ilikuwa upelekwe, no, that's Babu, hiyo si wewe, that was Babu. Babu ilikuwa apelekwe kahawa na Abe. I don't think walipelekana kahawa ama Babu alipelekwa kahawa. Najua kulikuwa na hii thought, I know, ya hanging out with the community, but ni poa kuuliza tena kuona kama bado tuko kwa huo ukurasa, kama bado watu wana feel wanaweza tokelezea. Threats za Kafura ni ukiniuliza hili swali tena nitakasirika. Then Hazel amesema hangout session, unpack this for me. Then akasema but absolutely. While Kafura is saying 5 months ago, me, Roger, Abe and possibly CC suggested this and said we are down. I possibly will be the one who suggested it because I am him, I am the one with these ideas nzuri nzuri hivi. The hangout session is just a session where tuna get ku chill with the Sanaa kwa Sana community. Mostly this Sanaa kwa Sana community ya hizi sessions hukuwa nazo kila Jumapili. The people who show up for hizi sessions, mostly for them, for us. Then possibly watu wengine kama ni our community members from Facebook, community members from YouTube. That's the idea. The community ipate time, chance ya kuhang out, ya kuinteract, Ya kucommune, ya ku have fun together. Hiyo ndio idea ya Sanaa kwa Sana hangout session. Simple as that. We are simple people. Kafura anasema we are forcing agendas and they must agend. Hazel, hiyo ndio idea. And you might have been here when hiyo idea imefloatiwa around during hizi interactive sessions, lakini that's it. Nimekumbuka something else that ilikuwa ni ulize, na this is regarding our final segment of hizi sessions, our playlists. Ikanipatia idea ya what this could have been about. Nimefikiria tu sai tunge i-direct to a particular direction hii session, lakini ni sawa, haina pressure. I might have, but I also might have been listening passively to this podcast. Yeah. Hazel says, nakuelewa, podcast listener, Sanaa kwa Sana, which isn't a podcast. Or is it not? So Kafura ako down na amekuwa down, sitamuuliza tena ndio asikasirike. Hazel amesema pia ako down. Kama una watch hii session baadaye, let me know if you're down. This should be happening in a few weeks. In a few weeks ni wiki kaa tatu. In the next 3 weeks in July. Ama ni July. On a weekend. On a Sunday. This feels like Sundays. Michelle Gatwiko. Oh. So whether you listen to us passively kama Hazel, ama if you created this agenda kama Kafura, let me know kwa comment section kama you are down and willing and ready for this. Hazel, Kafura, to reach out with further details regarding this as we gear up towards our simple hangout session. Tukimaliza, kile nasema ni one, if you do have songs za kusuggest, gladly do so. Nilikuwa nataka our playlist for today ikuwe na theme ya Father's Day. Kile tulifanya for Mother's Day, songs that talk about motherhood, mothers. Leo pia tukuwe na songs zinazoongelea fatherhood and fathers. Hata ukiwa na ngoma zinazoongelea wababa pia tu ni sawa. Ni sawa. Kama uko na kamu baba mahali anakushughulikianga vizuri, they take care of you and your needs, usiogope. Hii space ya Sanaa kwa Sana imekuwa created in a way and curated unlike what Kenyan event organizers and curators do, in a way that is home. This is home, and a safe home, a safe space. Kwa Kwa hivyo usiogope, tunakupenda. Hapa hakunanga judgment. Hii space ni very free for you to be yourself. Kwa hivyo kama uko na such a song, unaweza suggest for hii playlist. Tying into that, the idea that imenihit ni ninge come up na a list of Kenyan songs that talk about fatherhood, then nizi discuss the different perspectives that those artists wenye hizo ngoma walitumia. That would have been so much fun. Lakini akili yangu imeamua come up na hii idea tukiwa live at the tail end of a live session, napata the idea. Sijui if tutaifanya next week. I'm thinking it's a good idea ya kuexplore. Ni pick a few Kenyan songs zinazoongelea fatherhood, then tukuje tuzichangamkie. I think day tulikuwa na Mother's Day, Abe alisuggest Daddy Issues ya Fancy Fingers. The moment nimesema hivi nikatan, nimeona comment ya Kafura. Anasema there is that song by Polycarp and Dela. That's the song, Daddy Issues. Nimeifikiria as well. Pia kama hujaona review yetu ya Father Studies ya Fancy Fingers, sijui what you're doing with your life. I completely have no idea. Tuli review na Kafura na Viva. Then we did a sequel to that with Kakusha na Abe on Instagram Live. Kafura anasema actually weka album yote ya Fancy Fingers. Hazel, do you have any? They don't have to be Kenyan songs. Kafura ametupatia Indiari. They can be hey, Hazel na Johnny Drill. Hey, Hazel. Wewe ni kaa Babu na Achieng. Hata achana na Achieng. Wewe ni kaa Babu na Asha. Wewe, Johnny Drill, Babu na Asha. Babu tulishamban from suggesting any more Asha songs. Sasa wewe pia ni kama tutakuban. Kama una nyimbo za the continent, nyimbo kutoka waimbaji wa Afrika zinazohusiana na fatherhood, comment tufunge hii story. At least Kafura outside of India ametupatia Polycarp na Dela. So hiyo ndo tunachukua. So hii list iko na ngoma. I'll pick maybe a song or two more from Father Studies. Kulikuwa na ngoma fulani yenye alikuwa na trace lineage yake in some sort of way, tying in the son with the grandfather, then budake, then yeye. I think ilikuwa ikikaribia mwisho wa hiyo album. So Daddy Issues. And maybe a song or two. Ah, yes, that will be my song. Kafura coming through anasema baba yangu Sauti Sol. Also not sure this is the title, but it is in the Mwanzo album. Imekuwa long tangu nisikie hiyo album, na pia tangu nisikize Midnight Train. Apart from the solo projects, sijasikiza a Sauti Sol album. Or did I? Kuna time nilikuwa nasikiza I think the EP after Midnight Train. Hizo alikuwa amesema Papa ya Johnny Drille. But imekuwa a while since Hazel akuwe hapa for hizi sessions, juu hizi ni time zake za kulala. Tunaweza msamehea kidogo for Johnny Drille suggestion, as well as Beautiful You Are, which amesema is not Father's Day themed, but naweza enda to the next playlist. That is precisely kile nitafanya with this one. Ruby Manfu. With that, Fancy Fingers, Sauti Sol, Johnny Drille. If you come across, ama if you know, or if you remember other songs za fatherhood, just let me know on the side. Nitazirusha kwa hii playlist. I'll also add more zenye nitacome across nikipata. Ya Hazel ni ya wiki ijayo. Mujera ni aje? Karibu sana, umekaa tukimaliza. Najua wewe kama night runner uko disappointed, lakini hivyo ndivyo kuko. Mujera, iwapo uko na whatever, tumefika ile wakati wa kukamilisha. Kama uko na a song Inayohusu fatherhood, unaweza isuggest tumalize, irecommend tumalize. Tunaunda Father's Day playlist as we did for Mother's Day. So I am sure Fancy Fingers will be part of our discussion yenye I really wish ningefikiria earlier, but idea imekam sahi. So tukifanya next week, nikipick songs za fatherhood, one of his songs, maybe Daddy Issues, but if I find another song that naweza consider better or more interesting for the discussion, nitaifanya hivyo. Pia nafikiria ni pick another one because nilisha reactia Daddy Issues, but you can look into it further regardless. Irauka pia imekuja tukimaliza shughuli, karibu. Tumefika ule wakati wa kusuggest mangoma for our playlist. And for today tunaunda a Father's Day playlist. Kafura, ile ngoma unasema, hiyo ngoma unasema inaitwa Asante Sana Baba. It's the last song. The song ningetaka kusuggest a different direction or texture from this kwa hii playlist ni I Forgave You ya Trabolee. That would be mine. It obviously, as usual, close the playlist. And it na suggest nyimbo zinashukuru our father for birthing us. We no, we are thanking the main father, our main father. We are thanking the Lord above all. Ningewaambia msuggest Christian songs, worship songs, gospel songs, but those ones zatujazia playlist. Hatuundi discography, hatuundi album, kwa hivyo hizo kaa nazo. Tunajua our father is the Lord, the one and only, lakini for today tunaongelea our versions of Yusuf na venye Yesu alikuwa na God na hivyo hivyo hivyo. We still acknowledge our father, lakini we also acknowledging our fathers who did their thing with our mothers, alafu tukaend up hapa asking questions about life and trying to figure out our purpose kama wengine wetu. Mujera anasema leo imekuwa siku mrefu, lakini lazima tu tune in. Asante sana DMB. Father's Day song hakuna yenye inakuja kwa akili. Irauka, hiyo kaa nayo, hiyo kaa nayo, hiyo yako kaa nayo. Nimekwambia not for our father. Mm-mm. Our fathers wenye wako hapa kwa hii plane, this earth plane. Jerauka anasema Promise by Elsy Wameyo. Hiyo tutakubali. But naweza irusha kwa playlist ya next week, which the discussion itakuwa about songs that talk about fatherhood, Kenyan songs that I'll pick.
You can also suggest some if you happen to come across Kenyan songs that talk about fatherhood during the week before Sunday, uniambie. Lakini largely ama hiyo playlist itakuwa na nyimbo tofauti juu tusha feature nyimbo zinazohusu fathers kwa hii ya leo. So nitarusha hii ya Irauka hiyo wiki ingine. Nimesema kuna reviews coming up. Elsie Wameyo is one of those people we reviewed. Watch out for reviews hii wiki na next week. Irauka alikuwa anashangaa ati suggestions za father's songs. Najua hata anayo yote ka DMB. Nasema unajua kama Otile Brown na Sanaipei kwa Iana husema God bless your father. Only Abe would know. Abe ndio stan wa Mr. Brown. Mimi siwezi kuwa na idea. With that being said, tumefika tamati. Watu wameongezeka lakini tulikuwa tunamaliza. Fancy Fingers, Sauti Sol, Johnny Drille and Trabolee. Hizo ndio mangoma. Au ndio the artists. For Beautiful You Are na Promise zitakuwa kwa playlist ya next week. If you happen to come across any songs from the continent zinazoongelea fatherhood hii wiki, niambie, I'll add them to the playlist. Playlist ya Mother's Day iko available kwa DSPs. Check out hizi Sunday Sessions playlist. Zinawezanga sana actually. Zi check out. Usikize hiyo mziki that you suggest hapa. Pia ukipata Kenyan songs zinazoongelea fatherhood during the week, niambie niunde a lineup of a number of songs zinazoongelea fatherhood na that tutakuja hapa kudiscuss. Hii idea imekuja nikiwa hii live tukikaribia ku conclude. If ingekuwa na list tungezifanya for this session. Hii ilikuwa a hangout session, but we shall do that wiki ijayo. I think it's a worthy conversation to have. Kafura says that is why Abe is my brother. We know. Apart from both of you supporting Man U as well as DMB. DMB could also be your brother, Joanna supporting Man U, unless Mujara alibadilishanga team after kukuwa depressed na Manchester. Kafura, yes, nakubali Mugithi. After this session, enda uone last week's session, hiyo ya Drip Savage, hiyo ya Drip Fest Goes Savage. Savage. Usikie the opening part of that video peke yake. Usikie ngoma niliplay nikianza. Safari ni aje? Acha tungoje hii suggestion ya Kafura ya Mugithi tutoke hapa. Kafura amecome through na ma suggestions. Jua if you know Kafura atakwambia kuhusu Mr. Ng'ang'a. So sisi pia It seems inafaa tutafute good fathers in our lives ndio tukuwe na mangoma nyingi sana za kusuggest. Cause Irauka alikuja akatulia, akakodoa macho, akasema ati what are you suggesting? Lakini pia nimesema kama uko na amubaba in your life, usiogope kusuggest songs regarding them, usiogope, usiogope. Kafura amesema great, Samido has a song about fatherhood, but kama kawaida nimesahau title, we'll text nikikumbuka. Sawa sawa. Juu siwezi pitia hiyo katalogi yake kutafuta tu ngoma moja. So nakutegemea Kafura, tafadhali. Mujera says itoke Manu niende wapi? Loyalty, loyalty is all you know. Then Kafura amesema thanks to Mr. Nganga, please. Bila shaka. With that being said, tumemaliza. Nimetulia Kafura, sina pressure. Irauka kwa hapa ama ameenda. Ameishia. Nilikuwa nasema sitaki ma pressure, sina pressure. It's a song of an album that tume review. Watch out for hizo upcoming reviews. Kesho asubuhi at 8 a.m. there is Mziki ya Wiki 2.0 number 2, a video that imekick my ass properly. Kwa hivyo you just have to watch it. Hapo na hakuna negotiation, hakuna otherwise. You just have to watch this video kwa sababu nimeifanyia kazi and you should watch this video. Hii hard work yangu haiwezi enda tu hivyo ikunywe maji. So kesho pale YouTube, if you are a subscriber ushapata notification. Tulianza na kusema nikiwa na Viva how huwa na wapesta, so tayari ulipata something ya kukupesta. Najua a few hours ago uliona Sanaa kwa Sana notification. I know tomorrow is the day as you wait for easy reviews and other videos that we have to share. Now you can go back to regular programming. Let's finish this in the way we do. Kwako pia Kafura, asante for joining and staying through. Shukran Mujeta kwa kutokea after siku yako ndefu. Shukran to Hazel pia past your bedtime, umekaa na sisi. Asante. Irauka, shukran, amekuja akazidi. Asante sana.
Hazel, this is past your bedtime. Enda ulale. Go to sleep, child. Asante for being here. Shukran to Viva aliyekuwa na mi nikianza akani hold down mbaya sana. Then akakumbuka she has Cleo, whom she needs to give attention to more than this dreaded man on Instagram. Brayo, Poji, Malip Studios, Safari Nganga came through tukimaliza. Asanteni sana pia. Ati but I'm watching you. Nishamaliza what you are doing here. This session I thought ingekaa for kutoka 30 minutes. Sai tuko hapa an hour later. Almost an hour and 30 minutes in. But I've done this for so long, I should know how these things go. Hata siku yenye hakuna topic, haoni ni kaa watu watajoin, things happen. Na si end up tumekaa hapa. Hatujaingia Monday though, bado ni Sunday. Imekuwa muda since tukuwe na a session that ends on a Sunday. It's still the same day that tulianza hii session. Shukran for watching this. If umeiona after the fact, asante for taking the time. I will also dare you, because unajichochanga that you're a fan of Kenyan music and not to Hazel specifically, to you who's watching or listening, vile nilianza, so that's the context. Nilikudare kuidentify the opening song na kudare pia kuidentify the song that I've just played. But I know you don't listen to KE music like that. You do not play KE music like that in as much as you hashtag it. Kwa hivyo najua hujui ngoma nimecheza. If you know you are the one. The opening song, if you're watching this baadaye, ilikuwa Dunda ama Dunda, mimi na choose kui intone, inaweza kuwa Dunda ama Dunda, Dunda ya DJ Mura KE. The last song nimecheza ni by Karim Mondi, Elias Heka, Elias Heka Muziki na Kamaru, inaitwa Laibon. You're welcome. Those songs go back, way, way back, way back to Mziki ya Wiki 35. As I said nikianza leo, I just published Mziki ya Wiki 94, almost 60 Mziki ya Wiki posts later. With that, shukran, tuonane wiki ijayo if we shall make it there.